Na ripoti hapa katika uwanja huu wa ushirika uliopo hapa katika mkoa wa Kilimanjaro, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye anataraji kushiriki au ndiye ambaye atakayefungua uzinduzi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka 2024. Sasa pamoja na hayo, kuna maandalizi ambayo tayari yamekwisha kufanyika, lakini pia wapo wafanyabiashara mbalimbali ambao wao wamefika hapa kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ameweza kueleza shughuli nzima zilizoandaliwa hapa na jinsi zoezi zima litakalofanyika hapa.
Niseme tu maandalizi yote ambayo yanahusika na uzinduzi wa Mwenge yamekamilika kwa 100%. Na wenyewe ni mashahidi, mmeona hali ilivyo. Sasa hivi tulikuwa tunajaribu kuviangalia vile vikundi vya burudani na ujumbe wake ili viweze kuperform vizuri kesho Mungu akijalia. Kwa hiyo maandalizi yamekamilika, wananchi wameshataarifiwa. Mmeona maandalizi ya mabango ambayo yanajulisha kwamba mkoa wa Kilimanjaro ndio tumepewa heshima kubwa sana ya uzinduzi wa mbio za Mwenge mwaka huu 2024. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa heshima hiyo wana Kilimanjaro. Lakini imeambatana na mambo makubwa matatu. Moja, Mwenge wa Uhuru unatimiza miaka 60, kwa sababu uliwashwa mwaka 61, lakini 64 ndio ulianza, kwa hiyo tunatimiza miaka 60 tangu uanzishwe na kupelekwa mlima Kilimanjaro. Lakini la pili ni mapinduzi matukufu ya Zanzibar, nayo yametimiza miaka 60. Na tatu ni muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar ambao umetimiza miaka 60. Lakini kubwa lingine la nne ni miaka 25 tangu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere atutoke hapa duniani. Kwa hiyo itakuwa kumbukizi yake ya miaka 25. Naomba nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro, mikoa jirani ya Tanga, Arusha na Manyara, kwa sababu wao ndio tuko kanda moja. Tunawakaribisha sana Kilimanjaro. Hali ya ulinzi na usalama imeimarishwa. Kwa kwanza niseme nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni rais msikivu, ni rais mtulivu, ni rais ni mcha Mungu, rais anawapenda wafanyabiashara. Kwa hiyo wafanyabiashara na rais ni marafiki wakubwa sana. Kwa hiyo tumeona tutumie nafasi hii kwenye uzinduzi wa mbio za Mwenge tualike wafanyabiashara wa mashirika ya umma na mashirika ya serikali, taasisi za serikali, lakini tualike na watu binafsi. Kwa hiyo kama mlivyoona hapa tuna watu wa NMB, tuna watu wa CRDB, tuna wafanya biashara. Kuna kijana wa hapa Moshi ambaye amekwenda kutafuta brand yake mwenyewe, ana kampuni inaitwa Isaac Enterprises, lakini amekwenda China ametengeneza brand yake mwenyewe inaitwa Zack. Kwa hiyo naye yuko hapa, lakini kuna Kibo Pharmacy na kuna watu wengine wengi ambao tumewashirikisha. Kwa hiyo mimi nataka niseme wafanya biashara wamefanya jambo zuri.
Na hapa tunaye kijana wa Kitanzania ambaye anafahamika kwa jina la Isaac, ambaye yeye anafanya biashara zake, na yeye ni miongoni mwa watu ambao wameamua kuja kuonyesha maonyesho ya bidhaa ambazo wanazozizalisha, lengo ikiwa ni kuunga mkono serikali katika masuala ya biashara, kwa sababu yeye alianza chini na amefikia hatua hii na kuweza kuwa mfanyabiashara mkubwa hapa katika manispaa hii ya Moshi.
Kwa majina naitwa Isaac Ngowi, ni mkurugenzi wa kampuni ya Isaac Enterprises. Sisi kwanza kama wana Kilimanjaro, na mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro, tumeiona hii kama fursa kwetu. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kwa kutuletea hii fursa, na sisi tumeiona kwamba ni opportunity kwa sababu kutakuwa na viongozi mbalimbali na watu kutoka mikoa tofauti. Kwa hiyo kutakuwa na mzunguko mkubwa sana wa hela. Sasa tumeona hii opportunity tuitumie kuleta kutangaza product zetu katika ukumbi huu wa ushirika Kilimanjaro. Kwanza kwa sisi wafanyabiashara tunaona ni fursa kwa sababu kwanza tutajulikana. Kwa kuwa kutakuwa na wageni mbalimbali, tumeona hii ni fursa, tutajulikana, tutatangaza product yetu, lakini pia kijamii tunaona ni fursa kwa sababu kuna miradi mbalimbali ya kiserikali ambayo itazinduliwa kupitia mwenge huu. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni fursa. Sisi kwanza tumeona fursa kubwa ni tumekutana na viongozi mbalimbali wa nchi, lakini pia tunaona umati wa watu kutoka sehemu mbalimbali ambao Watatembelea hapa, wataona product zetu. Kwa hiyo hiyo ni fursa kubwa sana kwetu. Lakini la pili, la tatu, tunaona kwamba kwenye biashara zetu, kwa sababu na mimi na maduka hapa mjini, kwa population ambayo itakuwa Kilimanjaro itatusaidia kukuza biashara yetu au mauzo yetu kwa siku za mwenge.
Okay, umeajiri vijana wangapi?
Okay, sasa hivi na vijana rasmi wasiopungua 50, lakini na wengine kama ambao sio rasmi wasiopungua 70. Kiukweli, ili uweze kufikia mafanikio makubwa ni lazima ujitume. Mimi muda mwingi natumia kufanya kazi masaa mengi, lakini la pili lazima uwe na nidhamu, nidhamu ya pesa. Pesa ambazo nazipata natumia kuwekeza. Kila faida ninayopata nawekeza. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha msingi sana kwenye kufanikiwa. Lakini la tatu, lazima mjue kushirikiana, yani kutumia watu kuweza kuzalisha. Kwa mfano mimi na vijana ambao watu wananijua mimi, lakini kuna vijana nyuma yangu wengi ambao tunaendesha nao hii kampuni. Tunashirikiana kufanya maamuzi au kutengeneza mawazo mapya kwenye biashara yetu.